Merry Christmas my people, heri ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, nikutakie mapema kabisa. Asante kwa kusubscribe kwenye channel hii LilOmmyTV. Kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia wa LilOmmyTV. Usisahau kugonga like, kuangusha comment na kushare. WIZKID na DAVIDO wamemaliza bifu lao rasmi kupitia show ambayo WIZKID alikuwa kaiandaa kule Lagos, Nigeria, ambayo ilifanyika kwenye Eko Hotel Convention Center usiku wa kuamkia leo tarehe 24 Disemba 2017, mkesha wa Christmas. Na WIZKID show hiyo aliita WIZKID the Concert, ambayo kwa muda mrefu sana WIZKID alikuwa nje ya Nigeria, na hii ndio ilikuwa show yake kubwa, anarudi Nigeria nyumbani kufanya hii show. Katika hiyo hapo show walipanda wasanii wengi sana kwenye stage, alipanda Tiwa Savage, Phyno na wengine kibao, na pia WIZKID akatumia show hiyo hiyo kumpandisha mwanaye kwenye stage Boluwatife ambaye ana miaka 6. Lakini kwenye Twitter WIZKID alisema I got serious surprises. Hiyo ni kabla ya show kuja ku happen. Akawa ametweet kwamba kuna surprise nyingi sana kwenye hii hapa show. Surprise hizo huenda ndo hizi hapa ambazo zimetokea pale ambapo mkali TEKNO alipanda kwenye stage afu akawa ana perform collab yake na WIZKID inaitwa Mama, najua unaijua hiyo hapo ngoma, afu ikaonyesha kwamba okay, ile tetesi ambayo kwamba tulisikia jamaa waligombana na nini na nini na wanabifu TEKNO na WIZKID ikawa kama imezimika hivi, lakini ukumbi ulikuja kulipuka kwa shangwe pale ambapo WIZKID alimpandisha DAVIDO kwenye show yake na DAVIDO akaja akaperform ngoma yake ya Fire, alafu sasa WIZKID alikuwa anampa backup, yani walikuwa wana kama vile yani wanaishambulia hivi, yani DAVIDO kuna wakati kama anamwachia WIZKID, WIZKID yale maneno ya ngoma ya DAVIDO anayo kichwani, alafu wana zile yani anampa zile backup na nini, alafu walikuwa wanaruka, wana energy, wanamzuka, huku crowd na yenyewe imelipuka na nini, ikaja ikaonekana kabisa WIZKID na DAVIDO hawana tena beef. Hivi ni vitu ambavyo huwa mara nyingi vinatokea, vinawakutanisha wasanii ambao kama wanakuwa na matatizo hivi wanakuja kama kwenye platform kama hizi hapa, wanamaliza matatizo yao. Utakumbuka mwaka jana pia tuliona ile picha ya Cassper pamoja na AKA wamepiga kwenye show ambayo ilikuwa imefanyika kule South Africa kwenye Fill Up Orlando. Lakini sasa hii hapa ya Nigeria, huenda labda washikaji wameona kwamba sisi tumekuwa na matatizo na nini, wamekuwa wanavutana sana kwenye mitandao ya kijamii. Katikati hapa WIZKID alikuwa anamuita DAVIDO Frog Voice, sauti ya chura, alafu anamuita TEKNO Dark Mouth, mdomo wa bata na nini, na washikaji wenyewe tena wanarudisha madongo kwa WIZKID, ugomvi wa Dubai kule wamegombana and stuff like that. Labda wameona kwamba tumalize mwaka 2017 in peace, kwa amani kabisa, ili tukianza 2018 tuanze na vibe jipya, tuanze na kila kitu. Na labda pia WIZKID akadhani kwamba hii ndio inaweza ikawa platform kubwa ya kuonesha dunia kwamba hakuna matatizo kati yake yeye na DAVIDO kupitia show ambayo kaiandaa ya WIZKID the Concert. Nadhani labda walikuwa hawataki waitumie kwenye mitandao ya kijamii au nini, kwa sababu platform kama hizi za show ambapo ndo kila mtu ana pay attention, na utaona jinsi ambavyo walikuwa na furaha kama ambavyo naangalia hapo kwenye picha na nini. So nadhani wakataka kutumia show hii kuja kuonesha ulimwengu kwamba hawana matatizo. So ukiwatazama na jinsi ambavyo naona na interview ambazo wamezifanya ni kwamba wameonekana wakisema kabisa kwamba hakuna beef kati ya WIZKID na DAVIDO. Hii ni show ambayo alikuwa kaiandaa WIZKID tarehe 24 Disemba 2017, WIZKID the Concert, ambayo imefanyika Eko Hotel Convention Center, Lagos, Nigeria. Tarehe 30 tena mwezi huu huu, yeah, siku chache kutoka leo, mkali DAVIDO naye ameandaa show hapo hapo. Sasa je, WIZKID naye ataperform kwenye hii hapa show? Tusikilizie tuone. Hivyo unafikiri Bongo hapa mchongo kama huu unaweza ukaja uka happen? Mchongo kama huu hapa unaweza ukaja ukatokea? Au kitendo hichi hapa cha WIZKID kumpandisha DAVIDO na TEKNO and stuff like that, uona kizungumziaje? Wewe unaonaje? Wewe niambie kitu gani ambacho unafikiria? Dondosha comment hapo chini, usisahau kugonga like na pia usisahau kushare kwa washikaji. Na kutakia tena heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Usisahau kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe. Pia share kwa washikaji zako, ni follow kwenye Instagram na Twitter @lilOmmy. Oi, enjoy.